Hii idara ya rasilimali watu ni idara ambayo ina division tatu. Division ya mipango na takwimu, kama ilivyo title ni idara ya rasilimali watu, mipango na utawala. Kwa hiyo ina division tatu. Division ya kwanza, division ya rasilimali watu na mipango. Division ya pili, division ya mipango na takwimu, na division ya tatu ni division ya utunzaji kumbukumbu. Kwa hiyo majukumu ya idara hii ya rasilimali watu, mipango na utawala kwa ujumla inashughulika zaidi na uandaaji wa mipango yote ya rasilimali watu pamoja na shughuli zote za kiutawala katika taasisi hii ya msajili wa hakimiliki. Tukianza na masuala ya mipango ya rasilimali watu, kwamba idara hii ndio inayohusika na uandaaji wa rasilimali watu, nikimaanisha watumishi wa taasisi hii, pamoja na kuangalia maslahi yao watumishi wa taasisi hii, upandishwaji wa madaraja wa watumishi katika taasisi hii, lakini vile vile masuala ya upandishwaji vyeo wa watumishi wa taasisi hii. Lakini katika masuala ya utawala, idara ndiyo inayohusika moja kwa moja na masuala yote ya utawala, ikiwemo kushughulika na masuala ya vipando vya taasisi hii, masuala ya mazingira ya taasisi, ikiwemo masuala ya kuangalia watumishi katika taasisi hii na mahitaji yote ya afisi hii. Na tukija katika upande wa mipango, idara hii ndiyo inayoshughulika na mipango yote ya taasisi hii, ikiwemo kuandaa mipango ya utekelezaji na mipango kazi ya taasisi hii, lakini vile vile kuandaa mpango mkakati wa taasisi. Kwa hiyo ili taasisi iweze kufanya kazi vizuri, lazima kuwe na mpango mkakati. Kama tulivyosikia, kuna idara ya leseni, ukaguzi na ugawaji wa mirabaha ambayo nayo hii ina division zake nne ambazo zimeshaelezwa na wakuu wa division hizo. Kwa maana hiyo sasa, kilichopo katika idara hii ya rasilimali watu, mipango na utawala ni kuhakikisha kwamba ile mipango yote iliyopangwa na taasisi hii iweze kutekelezeka kwa ufanisi kwa kutoa rasilimali watu, rasilimali fedha pamoja na upatikanaji wa vifaa vya taasisi hii. Ili taasisi hii iweze kufanya kazi zake vizuri, ni jukumu la idara hii kuhakikisha kwamba kuna rasilimali watu ya kutosha, kuna rasilimali fedha, lakini vile vile kuna vifaa ili taasisi iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba idara ya rasilimali watu, mipango na utawala, kwamba jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba taasisi inabaki imara kwa kuwa na rasilimali watu yenye uwezo na weledi wa kufanya kazi. Lakini vile vile idara ihakikishe kwamba vifaa na vitendea kazi vya taasisi vinapatikana ili hao rasilimali watu waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi kama walivyojipanga.